Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kuna watu hawajaniona kipindi kirefu, nilitoka kidogo, lakini nashukuru Mungu leo tupo pamoja. Tunakwenda kujifunza neno la Bwana. Wakati Roho Mtakatifu akaniambia hivi, mimi kule siendi kuzungumza kilichopo kwenye kalenda, lakini kinafana kwa ajili ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanaandika, kwa sababu nimepewa muda mchache, kichwa cha somo nimeandika kinasema jinsi shetani asivyotaka na hapendi kijana apate ufahamu juu ya uhusiano uliopo kati ya akili zake katika kuifikiri kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi shetani asivyotaka na hapendi kijana apate ufahamu juu ya uhusiano uliopo katika akili zake katika kuifikiri kesho yake. Lakini watu wengi hatufahamu kwamba akili zetu ndizo zenye nafasi kubwa ya kutengeneza kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani asingependa vijana wengi tukajua kitu cha namna hii, kwa sababu kama tukifahamu, uwe na uhakika kuna vitu vingi ambavyo yeye atavikosa, kwa sababu hatamani kuona tukivipata. Kwa maana nyingine, ninachozungumza ninasema hivi, vijana tulio wengi leo hii akili zetu tunazitumia tofauti na inavyopaswa kutumika. Mwambie Yesu, saidia akili yangu. Yesu, saidia akili yangu. Kwa sababu unajua, naweza nikauliza swali dogo tu hapo kwa mtu ambaye kama upo humu ndani, nyosha mkono kwamba katika mwezi kuna siku moja umewahi huwa unaombea akili yako. Nani? Mwezi mzima unaombea siku moja akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema sahihi, wangapi wanaombea wagonjwa, wangapi wanaombea vitu fulani, wengi tutanyosha mikono, lakini hakuna anayekumbuka kuombea akili yake. Sijui kama unanielewa. Kama unajua natania kitu cha namna hii, kamuulize hao, kwa sababu shetani hakwenda kuhangaika na nguvu, alienda kupiga akili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na vijana walio hai. Akili maana yake, kulingana na wenzetu wataalamu wanasema akili ni uwezo wa kupokea na kutumia maarifa unayopewa. Tunaenda sawa sawa? Sasa kuna wengine ninapozungumza akili, ya akili yake anafikiria ni ubongo. Mimi sizungumzi kwa habari ya ubongo. Ubongo sio akili, na ndio maana ukaitwa ubongo. Isipokuwa ubongo unafanya kazi na akili ili vyote viweze kufanya kazi kwa pamoja. Kuna andiko lilisomwa jana usiku kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, lakini mimi nataka nichukue mstari wa 14b. Sawa sawa, ni mapesa sana. Tunasemaga nimewaandikia ninyi vijana, si ndio hivyo? Kwa sababu mnazo nguvu, si ndio hivyo? Halafu akasema neno linakaa ndani yenu, si ndio hivyo? Unajua kuna wakati mwingine lazima unaposoma kitu ujiulize maswali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu jana alisoma neno kwenye kitabu cha Zaburi, akasema jinsi gani mtu aisafishe njia ya ujana wake. Alafu akasema kwa kutii na kulifuata neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe alisema sitashindana tena na mwanadamu kwa sababu mwanadamu anawaza mabaya tangu ujana wake hata uzee. Kwa hiyo kibibilia, kila mtu anapozaliwa kuna njia ambayo Mungu amemtengenezea kuishi. Ndio maana Biblia inatuambia nimeandikiwa ni yaishi mapenzi yako, lakini njia ya mtu kuharibika au kusimama inaanzia katika kipindi cha ujana. Akili ya mtu kukomaa, akili ya mtu kuharibikiwa inaanza kuharibikiwa kipindi cha ujana. Ya kuisimamisha njia yako ni kipindi cha ujana, sio kipindi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema kwa sababu mna nguvu, wengi wanafikiria akisema tuna nguvu, tafsiri yake ni kwamba nina nguvu ya kubeba matofali ya inchi 6 kuweza kuyapandisha juu, nina uwezo na nina nguvu ya kutembea kutoka hapa mpaka Msowero. Si kwa tafsiri hiyo. Anachomaanisha inapofika kipindi cha ujana ni mtu ambaye amepevuka, akili yake inatanuka, ina uwezo wa kudrive mambo kwa ukubwa tofauti na uzee na utoto. Unaofikiri mahali unapofikiri unatengeneza kesho yako. Unachofikiri, kile unachokifikiri na muda unaofikiri na sehemu unayofikiri, unatengeneza kesho yako. Kwa sababu kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7a, Mithali 23 mstari wa 7a, Biblia inasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa tafsiri nyingine, mtu anachokizungumza ndicho kilichopo ndani ya moyo wake. Hakuna anayezungumza au anayekifanya kitu ambacho hakipo ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au anayetawala wazo lako unalofikiri anatawala leo yako na kesho yako. Anayetawala wazo unalofikiri anatawala leo yako na anatawala kesho yako. Kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11, Biblia inasema Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 nasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma kwenye kitabu hicho tena cha Wakorintho wa pili 10 ule mstari wa 3 hadi wa 5, anazungumza pale, anasema vita vyetu, lakini baadaye anasema kuteka nyara Kila fikra zipate kulitii neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Nimesema anayekupa wazo au anayetawala wazo lako ana nafasi kubwa ya kutengeneza leo na kesho yako, na anaitawala. Unasema unajuaje? Ni mawazo mangapi umeyawaza na hujakumbuka kujua haya mawazo yametoka wapi? Kwa sababu kama umesimama vyema na Mungu wako, uwe na uhakika. Kwenye ile Korinto wa pili, waraka wa pili wa Korinto sura ya pili mstari wa 11 anasema hatukosi kujua fikra zake. Kwa kama kuna fikra inayojaribu kupandwa juu yako, kuna wazo linalojaribu kusimama juu yako lililo kinyume na mapenzi ya Mungu, hautakosa kulijua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yeremia, Mungu anatumia kinywa cha Yeremia anasema nayajua mawazo ninayowawazia. Ukisoma ile mistari ya juu unakuta Mungu aliwapa adhabu wana wa Israeli kwenda kutumika mahali. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa huu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Tunaenda sawa sawa? Na ndio maana pamoja na kwamba wanaenda kuteseka, bado anawaambia nayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Wala si ya mabaya, yenye kuwapa tumaini. Kama una wazo linalokunyima amani ndani yako, una wazo linalokukosesha tumaini ndani yako, hilo ni wazo umelitoa wapi? Kwa sababu Biblia inatuambia, Mungu mwenyewe anasema mawazo yake ni ya amani ambayo yanatupa tumaini. Kama yanatupa tumaini, uwe na uhakika wazo la Mungu, haijalishi unakutana na changamoto kiasi gani, haijalishi utakutana na vizuizi vizito mbele yako kwa kiasi kipi, lakini ndani kuna tumaini. Haliwezi kufa ya kwamba haijalishi ninapitia, lakini ninaamini nitafika. Au hujawahi kuona unawaza, unakuta kila unapojaribu unagonga mwamba, alafu ghafla unasikia tu ndani yako kwamba ila sio mbaya, nitafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufika linatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anapotoa wazo au anapotengeneza mpango kwako, unapouanza haina maana kwamba unauanza. Yeye alishajua mpaka mwisho wake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwenzako analala unamtikisa kidogo. Haleluya. Badilishiwa wazo unalofikiri na unavyofikiri, muda unaofikiri na mahali unapofikiri. Unapoketi pamoja na Yesu Kristo katika kiti chake cha enzi, anakubadilishia wazo, muda wa kufikiri na mahali unapofikiri. Sasa kuna watu wanajiuliza kuketi. Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7, anatuambia tukafufuka pamoja naye, alafu kule mbele akasema tukaketishwa pamoja naye. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kuna watu hawajaelewa. Yesu alikuwa anawaambia watu tubuni, maana wasomaji wa Biblia. Sasa ndio utajua. Mama, huo una noti huko kwamba una wasomaji wa Biblia wangapi? Tubuni maana ufalme. Sasa mimi wanajiuliza, Yesu ni Mungu jamani? Hivi kwa nini hakusema tubuni maana mwamba nimeingia mjini? Sasa ngoja nikupe faida kidogo. Si tumeshahudhuria mfano 1 hadi 3.
Nilisema kwamba unapoketi na Kristo unabadilishiwa wazo la kufikiri. Sasa unisikilize hapa anachokisema. Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Tunaenda sawa sawa? Yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Alafu akasema mstari wa pili, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo kama tumeketi, anatuambia tufikiri, tusifikiri ya dunia hii, tusifikiri ya hapa, lakini tuyafikirie ya yule ambaye ametufufua na tumeketi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Muda wangu umeniishia,